Hatua hiyo imekuja wakati akiwasilisha taarifa ya ulinzi na usalama kata ya Ikunguigazi, Diwani Lutandula Kazimoto, na hapo madiwani wakaunga mkono kutokana na matukio hayo kushamiri katika kata zote 17 kwa kusema.
Naomba nishauri tu jeshi la polisi kufanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na jeshi la sungusungu ili kuondoa matukio ya uhalifu ambayo yanaendelea katika wilaya yetu. Lakini pia kama jeshi la sungusungu litaimarishwa na kupewa elimu na ushirikiano wa kutosha na jeshi la sungusungu, ni hakika matukio haya yatakomeshwa. Kwa mfano, mimi katika kijiji cha Kakumbi, kitongoji cha Bulanga, usiku wa kuamkia leo, mwananchi mmoja ambaye ni mfanyabiashara wa duka amejikuta usiku wa manane duka lake linabomolewa.
Kwa mfano leo katika kijiji cha Nyasato, kijiji cha Mlange ambacho kimegusa mpaka Lukunga, kuna wizi ambao umefanyika na jeshi, yani wameiba watu baskeli, wameiba pikipiki na vitu vingine, lakini uvunjaji wa maduka pia katika maeneo ya Mhomorwa. Kwa hiyo na hii imetokana na kwamba watu walikuwa wamezoea kukaa kwa muda wa miaka 5 iliyopita, watu walikuwa wanakaa kwa amani kufuatana na jinsi nchi ilivyokuwa imetulia. Kwa hiyo tungeshauri jeshi hili lifufuliwe na lipewe kipaumbele kwa ajili ya kusimamia haki na mali za wananchi wetu.
Mwenyekiti, mimi nilikuwa nataka niombe kitu kimoja kwamba jeshi la sungusungu liko karibu sana na wananchi wetu, ni jeshi letu la jadi, na ukiangalia kwamba polisi hawawezi wakamudu kila kijiji au kila kata. Kwa hiyo nilikuwa naomba sungusungu wale wadumishwe na wao waonekane kama viongozi wenye kuweza kufaa.
Aidha, mkuu wa wilaya ya Mbogwe Mhandisi Charles Kabeho amelieleza baraza hilo kuwa atamwagiza mkuu wa polisi wilaya OCD alifanyie kazi swala hilo mara moja.
Sungusungu mnavyosema, tutakwenda niweze kumwelekeza OCD tuhakikishe kwamba sasa sungusungu zetu ambazo ziko kwenye kila kata na kijiji ili ziweze kuimarishwa vizuri, tuhakikishe sasa kwamba watu wanaweza kufanya shughuli zao katika mambo ya usalama zaidi, lakini pamoja na hivyo na vitendo vingine vya kihalifu visiweze kujitokeza.
Makunga Peter Makunga, Mbogwe, Geita.